Tuelekee kaunti namba 12 ambapo watu 190 kutoka eneo la Antobuchiu huko Igembe Kusini, kaunti ya Meru, waliokula nyama yenye ugonjwa wa kimeta wametibiwa katika hospitali ya kaunti ya Nyambene. Kwa mujibu wa msimamizi wa hospitali hiyo, Githu Wachira, wagonjwa hao waliwasili hospitalini humo wakilalamikia maumivu makali ya tumbo. Baada ya kufanyiwa uchunguzi, watu saba walithibitishwa kuwa wameambukizwa ugonjwa wa kimeta. Wakazi wa eneo hilo wameonywa dhidi ya kula nyama isiyokaguliwa.
Out of the 190 that we managed, 7 of them had symptoms. 2 had symptoms of cutaneous anthrax, and 5 of them had symptoms of what we call gastrointestinal anthrax. So all of them are in stable condition. None of them has needed admission. And that's why we urge all our people first to ensure that they consume meat that has been certified by our veterinary officers and our public health officers.